Kama unahisi una kipaji, hata kama hujiamini, ukifika Mitume wataweza kuinua hata kujiamini kwako. Tunatafuta comedians, lakini kama unafanya comedy kwa njia ya kuimba, yani unaimba ila unafanya, unajua yupo mtu anafanya comedy kwa njia ya kuimba, yani anaimba lakini watu wanacheka, unakaribishwa. Yani ukiwa unafanya comedy kwa aina yoyote, hiyo ndo activity kubwa ambayo itakuwa inafanyika siku hiyo ya kutafuta vipaji vya watu wanaweza kuchekesha. Unachekeshaje? Wewe ndo utakuja kutuonyesha jinsi gani una kipaji cha kuchekesha watu, unatumia mfumo gani ya mawasiliano kwenye advert zetu. Hapa wote tunapotoka tutatoa posta ya kwanza ya mradi wetu, tumeshaitengeneza na tutawapatia. Ina mawasiliano ambayo ni namba za simu, nafikiri tutazitaja kabla hatujamaliza. Kwa hiyo mtu usisite, lakini tuzitaje kwa faida. Ni 0622 54 89 58. 0622 54 89 58. Lakini usisite kutembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kama Mitume Stand Up Comedy. Ukiingia pale utapata information nyingine zaidi. Unaweza ukanipata moja kwa moja pia, lakini kuna contact pale utapata viongozi. Kwa hiyo wanaweza wakatupata namna hiyo.
Okay, season hii ya kwanza kumbuka ya Mitume Stand Up Comedy ilifanyika mwezi wa 8 hapa hapa. So tutegemee labda kutakuwa kuna season nyingine hapo katikati kabla ya final.
Kwa sababu hii project ni kubwa, hatuwezi tukaingiza season hapa katikati. Yani tutakuja kufanya, yani tukisema season nyingine basi itakuwa ni siku ya final, kwa sababu ndio itakuwa event pia kubwa. Ila hapa katikati, unajua maandalizi ni makubwa na maandalizi ya mradi tunaotangaza leo ni mkubwa. Kwa hiyo hatuwezi tukachanganya hivi vitu. Tuta focus na kutafuta vipaji, lakini final ndio tutafanya event kubwa. Yes.
Naitwa Mr. Mkazi, ni comedian kwa uhusika wa karakta ya ualimu, waandishi wa habari. Kwa hiyo nachotaka kuongezea hapo, ushirikiano ambao upo ambao unatakiwa na unaendelea kuwepo. Tafsiri ya kufanya comedy talent search ni kutafuta taste mbalimbali, ladha mbalimbali. Kwa maana kwamba leo hii ukimwona mchekeshaji anakuja wa magic, anayefanya magic, yani ule ucheshi wa kutumia hizi nani hizi mazingaombwe anafanya, lakini kwa tafsiri ya ucheshi, si ndio? Kwa hiyo tunachotaka kufanya kwenye hii hapa manake kutafuta watu ambao wanakuwa na vitu tofauti tofauti ambavyo vinaweza vika nini attracted kwa watu wengine kutoka mkoa mwingine, kutoka sehemu nyingine. Kwa hiyo ndo tafsiri mojawapo ya kuendelea kufanya nini comedy talent yote search.
Mchekeshaji, pengine unawahamasisha vipi sasa hao kwenye eneo ambao pengine ni upcoming wanaangalia kutumia hiyo fursa kuweza kufikia malengo ama ndoto zao?
Ya, mimi kama mchekeshaji niwahamasishe tu, kwa sababu ili ufikie lengo ambalo umelipanga kuwa mchekeshaji, lazima uamini katika kile kidogo ulichonacho unakifikisheje kwa watu wengine. Usiamini sana katika sapoti ya udogo, ukisema kwamba sina mtu wa kufanya naye na naogopa kwa sababu ya udogo niliona. Ona watu ambao wanafanya, ona watu ambao wamefika mahali wanafanya hicho kitu ambacho unatamani wao wakione. Kwa hiyo ukisha kuwa na shauku ya namna hiyo hapo, maanake utaanza sasa kuhusika katika kufanya nini comedy. Mimi mwenyewe nimetokea huko, nilikuwa sina uwezo wa kufanya stand up comedy kama ambavyo ilikuwa inafanyika. After kufanya comedy search hiyo ambayo ilifanyika miaka ya nyuma hapo, ndio nikaanza kujifunza kupitia kiongozi wangu hapa. Kwa hiyo tukajifunza namna ya kusimama mbele ya watu, unatakiwa uchekesheje, uandae content za namna gani kulingana na aina ya mazingira. Kwa hiyo kutokana na mazingira unaandaa content kulingana na wahusika ambao utakutana nao siku ya ucheshi.
Rai yako pengine kama mzazi ama mlezi kwao juu ya kuwapa nafasi vijana kujitambulisha katika vipaji vyao kwao ni nini?
Ya, rai yangu kwa wazazi ni kuwaruhusu watoto wao kufanya kile ambacho wanaamini kina impact katika maisha yao, kwa sababu comedy is not all about kuchekesha tu watu, ni kukuingizia kipato. Kwa hiyo mzazi, nitoe rai tu kwa wazazi kwamba mzazi, unapoona mtoto wako ana kipaji na hicho kipaji kina manufaa katika jamii, amruhusu. Maandiko yenyewe yanazungumza kwamba kipawa ni kitu cha thamani alichonacho mtu. Kwa kila anapokitumia kinafanya nini?
Kinamfaidisha. Kwa hiyo wazazi wawaruhusu watoto wao, wawajengee misingi kwamba unaenda kuchekesha, lakini hakikisha unaenda katika moja, mbili, tatu, usiharibu ile misingi ambayo tumekujengea.